Pia kulikuwa kuna watu wengi walifanya vitu tofauti kuchangisha na nini, mambo yakawa mengi. Kuna somo lolote wamelipata na wao pia?
Umeanza sasa. Somo ni kubwa. Somo ni kubwa popo muda wowote inapotokea janga lolote ambalo linahusu serikali, basi hakikisha kwamba wewe unajua una kimbelembele, kama kimbelembele kama ushuzi wa ngomani, kaa kimya. Unaona vizuri eh? Kwa sababu ya maafa yoyote, au nikusomee ujue kama mimi ni mtu ambaye ninajua hivi vitu.
Tupe kwanza, tupe.
Nikupitishe kidogo hivi vitu kwenye sheria.
Huyu ni
Ujue hii kesho na kesho kutwa na wewe usiende kuyatinda nyanga huko. Mambo kama wewe uandike barua kwamba samahani. Umesikia? Mambo yanakwenda kama hivi inavyotakiwa. Mwaka wowote, siku yoyote, jambo lolote linafanya nini linapotokea. Unaona vizuri? Lazima ujue namna gani ya hivi vitu. Nikufundishe. Iko hivi. Kukitokea maafa au janga la kitaifa, usichangishe fedha kisheria, kifedha. Sheria ya usimamizi wa maafa mwaka 2022 kifungu cha 26 idara ya pili inasema jukumu la kuchangisha litafanywa na kamati maafa iliyo chini ya ofisi ya waziri mkuu kupitia akaunti maalum ambayo imewekwa. Sawa. Ukichangisha fedha kwa matatizo mengine ambayo sio maafa, mfano matibabu, labda una mtu unamsaidia, elimu, labda kuna mtu au mayatima, unaomba usitumie namba ya akaunti, sawa, binafsi, ni kosa kisheria. Tumia taasisi kama umesajili taasisi yako. Unaona kama unavyoona mimi Kumbuka Foundation.
Foundation now.
Unaona vizuri eh? Iko pale. Au NGO yako yoyote ndio unaweza kufanya nini? Ukiweka pale na jina linalotoka pale, namba unaweka jina linalotoka, lazima litoke kwamba Kumbuka Foundation au Lokoma Foundation au Mbengo Foundation, ndio inavyotakiwa kisheria iwe hivyo. Unaona, kwa mujibu wa sheria wa NGO namba 24 ya mwaka 2002 kifungu cha 32, michango ya kibinadamu kama vile charity, inaona inatakiwa inaratibiwa na mashirika yaliyosajiliwa, sio mtu binafsi. Nimwapitisha kidogo hapo mjue kama sheria hapa imekaa vizuri.
So siku nyingine watu waache vihelehele na vimbelembele.
Kimbele front, usijike kimbele mbele kama fundo la msuli. Swala lote la maafa liko chini ya ofisi ya waziri mkuu, ndio wanahusika wao.
Okay. Kuna pointi jana Steve Nyerere aliongea kwamba kilichomponza moja ya influencer na mfanyabiashara mkubwa Niffer ni kutaka kumjibu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pale ambapo mheshimiwa ametoa tamko kumjibu kwamba ndoto zangu sio kwa siku moja ni nini na nini kwamba
Iko right. Akae naye apige naye picha, azungumze naye, apige naye picha, yule umesikia maonyesho kaole au makumbusho. Ni mimi nichukue fursa hii kumwambia, japokuwa sitaki kuingia sana huko, kwa sababu kwenye matatizo mtu simkandamize na nini na matatizo. Na hamna mtu ambaye anapenda Niffer apate nini matatizo, kwa sababu tunampenda kwenye mambo yake mengine. Ila kama umeshindwa kuheshimu baba zako nyumbani, hata wakubwa zako nyumbani, basi ungethamini utu wa ile cheo tu cha yule mtu kwamba huyu ni waziri mkuu. Kumjibu hakuleti maana. Na stara yoyote mimi ningemwona mzuri mdogo wangu angekaa kimya na kufata vile ambavyo ameelekezwa afanye, sio vile.
Kuna baadhi ya watu walisema eti ingetakiwa aposti hata picha ya waziri mkuu na kuzungumza neno pale kwa kuomba msamaha.
Ili iweje aposti picha waziri mkuu, ili iweje? Wewe waziri mkuu anapostiwa dunia nzima. Anapostiwa dunia nzima ili iweje? Kwani akimposti dunia nzima ndio watamtambulisha waziri mkuu? Yule ni kiongozi namba 3 ya nchi. Sawa? Sio unaelewa swala Mbengo na Lokoma. Ile ni namba 3 ya nchi. Yaani hakufaa kabisa kujibu iko kitu. Yeye angekaa kimya, angetii tu sheria bila nini? Shuruti. Ameambiwa kwamba aende sehemu husika au akamatwe, angeenda mwenye sehemu husika. Basi naamini kusingekuwa na ukubwa wa kama huu ambao uliopo hapa.
Okay.
Kwa hii mfunze kwa wakati mwingine ukimya una faida kubwa sana.
Kwa maana kile ambacho alikiandika kwa kusema mimi sijakamatwa bado nipo, niko Dodoma na niko kwenye process ya kurudi Dar, nirudishe hizo pesa alafu nikishamaliza nirudi tena Dodoma.
Amekosea.
Hilo ndo amekosea.
Amekosea, amekosea, amekosea sana. Sio hilo tu, hata ile kuandika natamani kwa cheo changu kikubwa nione kwamba siku naongelewa na kiongozi mkubwa.
Nilikuwa natamani mimi ni leaders na nimewekwa kama leaders na nitakuwa leaders kwa mujibu wa
Hamna cha leaders, tumeona Leaders Club. Itakuwa leaders yeye. Ndo ajifunze hapa kitu. Hapa alikosea mdogo wangu.
Sema kama wanamchukia ni wengi hivi.
Hekima. Sasa hapa kuna kitu cha kipekee. Naomba Niffer utapona hii interview. Mimi kaka yako sijakuongelea kwa mabaya na mdomo mchafu. Alafu uliomjibu baba yangu unajua. Mimi ndo ningekusasambua, mimi ndo ningekusasambua kama sanduku la mwali. Lakini najua kwa sababu kwenye nini? Kwenye matatizo.
kwenye matatizo.
Na kwenye matatizo mtu usimwongezee nini? Matatizo. Sote hatupendi wewe ukae ndani. Hamna mtu anayependa kumwona mtu anakaa wapi? Anakaa ndani. Ile inakuwa sio kitu kizuri. Polisi ni polisi, sio kuzuri. Hata kama kuna tiles, kuna choke na maji, bomba la mvua, sio nini? Sio ule uhuru wako tu kufanya shughuli zako unakubana, kwa sio kuzuri. Ila hapa ndo atakaa afikirie sasa. Kwa nini mimi naomba akae afikirie kitu, asifikirie kwamba watu wanamchukia. Akamuombe Mungu, yes leaders, akamuombe Mungu ampe kibali cha kujua kwa nini Watu zaidi ya watu wote wanamwataki vibaya. Hapa kuna kitu kipo. Na mwanadamu yote unapopata vitu kama hivi unatakiwa ukae chini umuulize Mungu. Kwa unakosea wapi? Mimi naamini kuna sehemu labda ana delay mwenyewe ajui. Kuna sehemu labda anafanya sivyo mwenyewe ajui. Kwa sababu mwanadamu huwezi, ndio ule msemo unasema kwa nyani au nini? Kundule. Unaona, labda akipata nafasi ya kumwambia Mungu amuonyeshe nini ambacho kipo behind, atapata kitu kizuri sana. Na mimi namuomba Niffer, Mungu akikujalia ile linaisha kwa uwezo wa Mungu. Naomba kakae chini. Mwambie Mungu akupe jicho la tatu.
Kama la Chief Godlove.
Kama la Chief Godlove. Mwambie Mungu akupe jicho la tatu. Jicho la tatu itakubainisha vitu vingi. Usiweke chuki kwa watu ambao watu wanafanya interview, watu wanaokuongelea. Kamwambie Mungu akupe jicho la tatu. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Why always you?
Kwa nini yeye anapotokewa na majanga watu wengi wanamwataka?
Exactly. Watu wengi wanamwataki yeye.
Okay?
Hapo ndio utakuja kujua kwamba kuna kitu kipo ambacho binafsi siwezi kukiona.
Okay, sawa. Kwani Niffer na Masha Love kuna nini? Kwa sababu tuliona Masha kama alifurahia kilichomkuta iko, watu wakasema kuna nini hawa wawili?
Aliataki sana hilo swala.
Mbona kama Masha ameshikilia bango za ndani kabisa, semekana Niffer alimchongea Masha Love kwa Waziri Gwajima kwamba Masha maadili ndio chanzo cha hicho cha bifu lao mpaka Masha Love kushangilia kwa nini Niffer anakuwa kiherehere na kumjibu waziri mkuu.
Kwamba anapoteza maadili. Hapana, mimi hilo kwenye wale wanawake tunaweza kusema hilo, kumbe nyuma huko washatembelea mashauri na mabwana, unaona vizuri, labda washadhulumiana kwenye njoo nifanye matangazo, njoo nifanye brand yangu fulani. Sitaki kuingilia sana kwa swala zima la wanawake, unaona vizuri, watajuana wenyewe na mambo yao wanawake. Lakini tukikubwa zaidi kwenye hili la Niffer, mimi namuomba tu mdogo wangu akitoka ajitafakari.
Pengine labda una lipi la kuzungumza kwenye hili? Kuna baadhi ya watu walikuwa wakimuunga mkono Niffer na wakisema mkitaka kuchanga kachangisheni kwa Niffer, mimi sichangishi wala nini. End of the day tukio lilivyokuja kutokea kama wamerudi nyuma fulani hivi.
Watu wamejiami. Umeona eh? Ndio ujue sasa ule msemo wa Doto kakaangu, mtu sio nini? Sio nyau.
Mtu sio nyau.
Unaona vizuri, ndio utakuja kuona hapa. Na pia Niffer akae sana, waangalie sana followers wake. Najua followers mtakuja na matusi yenu. Na wajueni kwa 500 500 zenu na buku zenu, lakini akae sana followers wake, wasimpande kichwani.
Sawa.
Watajikuta iko sehemu mbaya.
Sawa.
Wanasemaga tuko pamoja, tuko pamoja, baadaye wote wamekaa kimya.
Na hata wale waliokuwa wakimsupport kina Juma Lokole,
Kiko wapi? Tena huyo ndo mnafiki wa hatari. Yuko wapi Juma? Mbona kajia mwenyewe ndugu zangu mie hivi na hivi ndio ujue. Hakuna.
yeye ndo kasimama wa kwanza na kumkana.
Hapana, hapana. Wakae watu wajifikirie. Sasa mimi namuomba sana mdogo wangu akae chini sana. Na nakuomba usiangalie vipande vya interview, kaangalie full hii interview. Utakuja kunishukuru. Kuna namna Mungu anataka kuonyesha kitu ilo hujui. Mungu kwa watu ambao wewe unakuzunguka.
Na kwa watu ambao wanamzunguka. Okay.
Mungu anataka kuonyesha kitu. Ndio maana nakwambia jicho la tatu. Utamzidi hadi Chief Godlove. Wewe nenda kaangalie.
Au ajiunge tu kwenye group la Chief Godlove.
Aje tu tunamkaribisha, mimi nipo vizuri.
Okay, sawa. Diva naye kilimlamba kitu bwana. Toka mwanzoni alikuwa watu wewe tapeli, hatukuelewa, lakini bibi alikuwa anakaza fuvu na kujipa moyo kwamba sisi tunatoboa.
Mama kimpiti kitu.
Bibi mapenzi tunasemea ndugu zake.
Bibi mapenzi.
Wale wazee wabaya wale.
Atanisamea kwenye hili kwa sababu dada yangu.
Wale wazee wabaya wale. Diva kiona atatupiga block wote. Diva anaongoza kupiga block.
Atatupiga block wote. Mimi naona hata nikimpigia simu atakuwa apokee.
Wote. Ae, Diva Niffer hakuwa na nia mbaya kwa sababu tunamuonaga Diva ashafanya charity za kusaidia watoto mayatima.
Yeah, that's true.
Kwenye hilo mimi siwezi kumzungumzia vibaya, ila tu nahisi kwamba ule kukosa elimu na kujua kwamba hili swala linakuwa lina mamlaka yapi, kipi kiangaliwe na kipi kisiangaliwe, au kipi kiingiliwe na kipi kisiingiliwe. Hapo ndo alikosea, lakini kwenye hilo wala sina shida.
Inawezekana Diva pia akawa hayuko sawa na wafanyakazi wenzake wa ofisini kwake, kwa sababu kama wafanyakazi wenzake wengi walishikilia bango.
Iko tumekiona live wala tufichi. Wale wazee kina Maulid Hando. Unaona vizuri? Wale wazee wale wa minyama. Wazee wa pepo mtaisikia nyinyi wazee wa minyama.
Wote. Na kumuita bibi mapenzi.
Bibi mapenzi, unaona vizuri. Ile mimi namuomba Diva kitu kimoja ambacho binafsi. Sijui atapokeaje kwa sababu kila mtu ana mapokezi yake.
Yeah, that's
Ila kuna kama nilivyosema kwa Niffer, kuna haja ya kwenda kujitathmini. Ehe. Mimi ni mtu pekee nikipata jambo lolote baya, nikiona mtu yote ananiacha kivibaya, sichukii, bali natoka pale naenda kujiuliza kwa nini wewe umekuwa adui yangu? Kwa nini wewe umenizungumzia hivi?
vibaya.
Kwa hivyo ni jambo la kipekee yeye akajitathmini. Kuna nini? Unajua paka wafanyakazi wenzio wanakushukuru kwa walichokipata, sio jambo dogo.
Ni kweli.
Tunaonaga hata maofisini hata kama kuna mabifu lakini kwa yako chini kwa chini, sio ya dhahiri kabisa ambao wanaonekana.
Kwa chini kwa chini. Okay.
Kwa hapo unaonekana dalili mbaya uishi vizuri na nini? Na watu.
Wafanyakazi wenzio.
Okay, sawa. Nasikia bwana tajiri sasa. Tajiri kasema kumbuka bwana.
Turudi kwa tajiri. Subiri kwanza kabla tujarudi kwa tajiri. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ila ndugu zako wameandika barua. Umeiona ile barua ya kuomba msamaha.
Ule mwandiko jamani, mwandiko.
Nani ameandika mbaya?
Hapana, Diva mwandiko wake mbaya.
Wameomba msamaha lakini ina maana hajaenda shule.
Hii ndio ina mkia mfupi. Diva msomi.
Amesoma.
Sema tu labda alikuwa amepata depression kuandika ile barua, unajua kwa kituo cha polisi.
Mbele ya RPC, mkuu wa upelelezi wanakutazama, Lakini ndio mwandiko mbaya sana kusema kweli.
RPC wote wanakutazama, unashindwa jinsi ya kuandika.
Nifa kidogo ajitahidi.
Nifanya ila umelala. H na U zimelala nyingi sana.
Au wanashindwa kuandika kwenye karatasi ya white paper.
Unafanya mchezo na ile unataka utulie kwa sababu ile haina mistari kama vile daftari la msomi. Ile haina mistari kama daftari la msomi.
Barua nani ulichukua muda mrefu kuielewa?
Jadiva.
Kwa nini?
Hebu niachie jamani. Mimi sijajia hayo.
Kwa nini? Kwa nini?
Unaona mstari umetoka huku umeenda chini. Kama vile unachora piko kwa alama.
Kwa kukazia, unahisi mwalimu wa nani wa mwandiko alipata tabu?
Mwalimu wa Diva. Nyinyi polisi wapo pazuri, je mnacheka je kipo sio pazuri.
Mama Diva bado.
Yote kwa yote Mungu awabariki.
Hapana, mimi Diva dadangu.
Na sisi tunaombea Tanzania wote waweze kuachiwa.
Na wasamehe, na warudi.
Sorry, hapo hapo kwa kukazia. Pongezi, una neno lolote la kumwambia mwalimu wa Diva wa mwandiko, lolote la kumwambia?
Samahani sana. Wewe mtoto wewe Lokoma mbaya sana.
Lolote la kumwambia mwalimu wake wa mwandiko.
Mimi sina cha kumwambia. Mwalimu wake mwandiko tu tumwambie kitenzi nomino na kivumishi kilikuwa kiko sawa sana.
Okay, sawa.